Mwanamume wa umri wa miaka 27 ametiwa nguvuni baada ya kupatikana na msichana wa umri wa miaka 14 kwenye nyumba ya malazi huko Bomet. Msichana huyo anadaiwa kutoroka kwao katika siku mbili zilizopita ili kuwa na mwanamume huyo.
Wawili hao walitolewa hadharani, pengine kwa funzo kwa wengine walio na mazoea kama hayo ya kuhadaa wasichana wadogo katika eneo hili la Bomet, na wenyeji wa eneo hili kuitwa ili kujionea kioja hicho, ambapo mwanamume huyo wa umri wa miaka 27 na msichana huyo wa umri wa miaka 14 walipatikana katika chumba cha malazi.
Leo kitu kama saa 4 nikiwa kwa ofisi nikapigiwa simu ya kwamba kuna mtoto wa shule imeonekana imepelekwa lodging.
Kulingana na wenyeji waliopiga kamsa, walisema kuwa walifanya hivyo kwa lengo la kukomesha tabia kama hizo zinazochangia mimba za mapema, hasa miongoni mwa watoto wa kike ambao hulazimika kuacha masomo baada ya kupata ujauzito.
Hawa watoto kweli ni under age, na sisi wazazi tunasikia vibaya sana kwa watoto kama hawa.
Na tabia kama hii niliona last week, kuna msichana mwingine alichukuliwa na mzee mwingine anafanya kazi ya bao hapa, na nilirudisha huyo msichana na anasoma huko pande ya Merigi, na huyu msasi yake pamoja na headmaster wanapigia mimi report kila wiki kusema msichana anaendelea na shule.
Wengine walimtaja mshukiwa huyo kama mtu aliye na mazoea ya kuwavizia wasichana wadogo, ilhali kulikuwepo na madai kwamba wawili hao walikuwa na urafiki wa kimapenzi.
Nilipouliza akaniambia ametoka nyumbani kule Masai Narok South, na alikuwa wakijipicha wamekuwa rafiki. Ndipo tukamshika na askari tukapeleka kwa ofisi.
Lakini sheria haitambui uhusiano kama huo, na jamaa huyo bila shaka atashtakiwa kwa kuwa na maingiliano na msichana aliye na umri mdogo. Agnes Penda, KTN Leo.